Na vilio vyetu.
Wakulima wa kilimo kidogo kaunti ya Garissa wanatoa wito kwa serikali kupata suluhu ya kudumu na kuwaondolea kero la mafuriko ya mara kwa mara ambayo husababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mazao shambani kila msimu wa mvua. Wakulima hao kutoka maeneo ya Balambala, Garissa na Fafi karibu na mto Tana wamekuwa wakikadiria hasara ya mamilioni ya fedha kutokana na mafuriko. Mara nyingi mazao shambani husombwa na maji ya mafuriko huku vilevile mitambo ya maji ama mitaro ya maji pamoja na mifereji ikiwa imebebwa na maji.
Hii maji imeathiri sana ukulima hii, ambapo saa hii hakuna kitu yoyote wakulima wanafanya. Wakulima wamekuwa sasa ni kuja kusimama chini ya mti na kukaa na kuangalia miti kama maua. Kwa mfano saa hii ile kitu inabaki kwa hii maji ni hizi miti za maembe peke yake.
Shida zetu kubwa hapa ni kwamba tunasumbuliwa na maji sana sana. Tukipanda maji inawachiliwa, zikiwachiliwa mimea zote zinakauka.
Some of the farmers were saying in the 90s the flood waters would be released. I mean, the dam water would be released maybe after a while of like 4 or 5 years is when the water is released at once. But over the last few years, you experience flooding 2 times a year, in December and mid-April, May, around this particular season. And it makes the farmers very worried because you don't know when to plant and you don't know if what you planted will be harvested. It's a challenge.